Kuadhimisha miaka hii 100 ya Shirika la Kazi Duniani, nyie ni vijana mnaoandaliwa kupata stadi mbalimbali za kazi. Moja kwa moja lazima mtajikuta mnaingia huko kwenye shirika la kazi, kwa sababu baada ya hapa mtaingia kwenye sekta mbalimbali za kazi. Kwa hiyo tukio la leo kwenu ni muhimu sana. Vijana oye! Ufundi stadi oye! Kwa upande mwingine, niwashukuru sana wadau wetu wa UTATU, yaani Chama cha Waajiri Tanzania ATE na shirika la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, pamoja na serikali kwa kuendelea kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu katika kufanikisha masuala mbalimbali yanayohusu ukuzaji wa fursa za ajira na uimarishaji wa viwango vya kazi hapa nchini. Ofisi ya Waziri Mkuu ndio hasa inashughulika kuratibu shughuli zote za ajira, kazi, mafunzo haya ya stadi mbalimbali ili kujidhihirisha kwamba serikali yetu sasa kwa dhamira yake ya kutengeneza uwezo kwa vijana wetu, kuwafanya waweze kuajirika au kujiajiri, na hiyo ndio ambayo inatakiwa ifanywe na utatu huu kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kuiwezesha Ofisi ya Waziri Mkuu kuwafikia maelfu ya vijana ambao leo hii baadhi yao tunao. Lakini pia niwashukuru sana taasisi za sekta binafsi ambazo zimeungana nasi, makampuni na sekta mbalimbali za binafsi kwa kushirikiana na serikali eneo yao bila ya usumbufu wowote. Na tumefanya hili, tumeweza kuona mafanikio ya vijana wetu wengi kupata fursa na kushiriki, na hatimaye wanatoka na ujuzi, na walio wengi wanapata fursa za kuajiriwa, walio wengi wanapata fursa kuweka kujiunga kwenye makundi na kuweza kuajiri wenzao na kufanya kazi ya pamoja. Jambo hili kwetu ni la faraja sana. Lakini pia pamoja na hili, kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nazungumza naye asubuhi kwamba leo tunakuja kutekeleza azma hii na kwamba tunasherehekea miaka 100 ya Shirika la Kazi Duniani, tumeunganisha tukio hili na kukutana na vijana ambao wako kwenye program ya kupata stadi. Amenituma nitamke mbele yenu kwamba Mheshimiwa Rais kwanza anawasalimia sana, mbili, amefurahi kuona kwamba sasa vijana mnajitokeza kwa wingi na hasa kupokea wito wake wa kutumia fursa zilizoko nchini kupitia viwanda, kupitia sekta mbalimbali, kwamba nyie sasa mmeona umuhimu huo, endeleeni kufanya hilo. Na ni matumaini yake kwamba pindi mtakapokamilisha kazi hizi, nyie ndio mtakuwa mabalozi wa vijana wote nchini. Nia njema ya rais wetu ambaye pia ameridhia kutoa fedha kugharimia mafunzo yenu, ambaye pia ameanzisha mchakato wa viwanda, viwanda vinavyofungua milango ya ajira, na viwanda hivi vinahitaji kuwa na stadi. Stadi ndio hizo, kwa nyie ndio mnaotegemewa kwenda kukamilisha mchakato wa ujenzi wa viwanda hapa nchini. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kuwashukuru wageni wote mlioko hapa ambao pia mmepokea mwaliko huu kutoka kwa serikali na kukubaliana kujumuika nasi kwenye matukio haya ili kushuhudia ari ya vijana ambao leo wanaandaliwa kupata stadi mbalimbali. Na mimi nilipokuja hapa, ile hamasa mlionayo, na kwa kuwa huko nyuma nimekuwa nafungua kozi kama hizi, sijapata kuona kundi lililofarijika kama hili. Na kuhakikisha kwamba malengo yenu ya kwenda kupata hizo stadi mtayatekeleza. Na sisi tulipowaomba viongozi, wafanyabiashara, lakini pia sekta binafsi kuomba nafasi za nyie kwenda kupata muda, na wakatukubalia, tukakubaliana kabisa kwamba mtakapokwenda kwenye maeneo hayo, 60% ya muda wenu mtaenda kwa practical na 40% ni theory ya kukumbushiwa, fanya hiki, fanya hili, fanya hili. Kwa hiyo kwa kipindi mtakachokaa, Na kwa kuwa mnatumia 60% ya muda wenu kwa practical, nyie mtakuwa mahodari zaidi kuliko mwingine yeyote yule. Tuliyofanikiwa katika miaka hii 100. Changamoto tulizokutana nazo sambamba na kuweka mikakati mbalimbali, pia nayo pia lazima tutafakari ili tuone kama tulipata mafanikio au vinginevyo. Aidha, serikali inatambua mchango mkubwa wa shirika la kazi duniani na kwa jumla, hususan katika kutatua changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana wetu na maeneo mengine katika kusimamia viwango vya kazi nchini, kwa pamoja na shirikisho la wafanyakazi katika nchi mbalimbali na hapa Tanzania. Na ndio kwa sababu leo tuko na rais wa shirikisho la wafanyakazi Tanzania na katibu mkuu wa shirikisho hilo la wafanyakazi Tanzania. Sote tunao wajibu wa kufanya tathmini ya kipindi hiki cha mwaka mmoja, miaka 100, tumefanikiwa nini, tuna changamoto gani, nini tufanye ili kwenda hapo mbele. Na kwa ushirika huo wa utatu huu, serikali, vyama vya wafanyakazi pamoja na AILO, lakini pia na chama cha waajiri, tukagundua kwamba kuna umuhimu sasa wa kuanzisha eneo hili ambalo linasimamiwa na ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya kupeleka stadi mbalimbali kama ambavyo waziri wa nchi amezieleza. Tunaamini watu wataingia kwenye sekta ya kilimo, watu wataingia kwenye sekta za huduma, watu wataingia kwenye sekta za ufundi na utoaji huduma katika maeneo mbalimbali kama vile mahoteli na vitu vya namna hiyo. Kwa kila mmoja akipata stadi hiyo ya kutoa huduma, tunaamini mgogoro wa ajira utapungua. Na tunapozungumza ajira, hatuzungumzii zile ajira za kupata kwenda kushika kalamu tu. Ajira ni jambo lolote unalolifanya ambalo linakuletea tija. Na kwa kuwapa stadi nyie, tunapanua wigo wa kila mmoja kujishughulisha na kuingia mahali ambapo anaweza kufanya kazi. Kama wewe ni fundi mjenzi, ukiamua kufanya kazi yako ya ujenzi, hiyo ni ajira tosha. Wewe umeamua kuanzisha kitengo cha utoaji huduma za chakula, hiyo ni ajira tosha. Na hivyo hivyo kwenye sekta mbalimbali ambazo rais wetu ametupatia kwa ajili yenu ni kuandaa kuingia kwenye maeneo haya. Na nimefarijika na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na Waziri wa Vijana Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni mbunge wa hapa mjini. Wao ndio wanaosimamia shughuli za vijana. Na Mheshimiwa Waziri wa Vijana Mheshimiwa Anthony Mavunde, kwa kundi hili ambalo hapa sasa ndio unaliandaa, kwa kweli unafanya kazi nzuri sana. Kwa sababu taarifa ya hali ya ajira shirika la kazi duniani kwa mwaka huu 2019 inaonyesha kuwa takriban watu milioni 173.6 sawa na 5% ya nguvu kazi yote duniani wanakadiriwa kuwa na kwamba hawana kazi. Aidha, asilimia 11.8 ya nguvu kazi ya vijana duniani ambao ni takriban vijana milioni 59.1 hawana kazi. Kwa bara la Afrika takriban watu milioni 34 sawa na asilimia 6.8 ya nguvu kazi yote ya Afrika wanakadiriwa kuwa hawana kazi. Na kwa upande wa nchi wetu kiwango cha ukosefu wa ajira kinakadiriwa kuwa chini ya asilimia 10. Malengo yetu ni kupunguza hiyo asilimia kwa kuwapa ujuzi nyie ili muingie kwenye sekta mbalimbali za ajira. Huu ni mkakati ambao tunaendelea nao na tutaendelea kutoa mafundisho, na kuanzia mwezi ujao wa 10 tutakuwa tena mkoani Lindi kufungua semina kama hii ya mafundi stadi wa sekta ya kilimo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametaja. Na mimi nitakwenda huko huko kwenda kuhakikisha kwamba kazi hii kweli inaendelea. Tukio hili na mpango huu ulioko ofisi ya Waziri Mkuu, tumeshirikisha sekta binafsi, mahali pa kazi, ili kuwapokea nyie kwenda kupata mafunzo mbalimbali. Huo ndio mkakati ambao pia tunao na tumeendelea kupata kuungwa mkono na taasisi binafsi ili kuweza kufungua milango yenu kwenda kwenye ajira. Na mnapokuwa kwenye sekta hizo katika kipindi cha mafunzo, wakati mwingine mwajiri huyo huyo anashawishika kuwabakiza hapo, na tumeshaona wengi wamepata. Lakini mwisho, Wa programu zenu tutawapa vitambulisho, kwa maana vyeti vitakavyoonyesha kwamba nyie sasa mmebobea kwenye sekta hizo za ajira. Nitoe wito kwenye sekta zote za serikali na sekta binafsi, ikiwemo na halmashauri ambazo ziko kwenye maeneo mnakotoka, kutenga 10% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kukopesha vijana, wanawake na wale wenye mahitaji maalum, ili ziwasaidie kwa wale mtakaoanzisha taasisi zenu kuwa na mtaji wa kuanzisha biashara hiyo au sekta hiyo ya kazi. Kwa hiyo tunapoandaa kuwapa stadi nyie, sasa tunawafungulia fursa za kuamua kwenda kuajiriwa na mtu au kuanzisha sekta yako ambayo pia unaweza kuajiri. Ili usipate ugumu wa kuanzisha sekta yako, hayo maelekezo kwa halmashauri ya kutenga fedha ya mapato ya ndani ya 10% ili kuwakopesha nyie kupata mtaji. Na mnapokuwa huku mnajifunza pia kuutambua mradi wako. Mradi huu unahitaji mtaji wa kiasi gani, tutauendeshaje, tutapata mapato kiasi gani, kati ya hiyo ule mtaji na faida ni kiasi gani, ili muweze ile faida muweze kuilipia kwenye mikopo. Mkishamaliza sasa mnaendelea na biashara zenu. Kwa hiyo pia katika stadi zenu tawapa uwezo wa kutambua upana wa ajira, uwezo wa kuanzisha taasisi zenu ili muweze kuendesha shughuli zenu. Tunapoendelea na hili, tunataka tuhakikishe kwamba usimamizi wa haki zenu mtakapokuwa wafanyakazi au mtakapokuwa mnaajiri kwenye maeneo ya kazi, mnatambua pia kwamba kuna haja ya kusimamia. Na katika kuhakikisha kwamba serikali inasimamia utekelezaji wa nguzo zake nne za ajenda ya kazi, nchi yetu ilitunga sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 ambayo inaongoza kufikia hatua hiyo. Imeweka viwango vyote vya kazi kwa mujibu wa miongozo ya shirika la kazi. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa shirika la kazi, nataka tuhakikishie kwamba Tanzania nayo pia ni nchi ambayo inafuata taratibu zote za ajira, lakini na pia kwa wafanyakazi wake. Sheria hii imekuwa ikifanyiwa marekebisho mara kwa mara ili kuendana na mabadiliko chanya katika utendaji wa kazi na kuendana na miongozo iliyotolewa na shirika lako, mkurugenzi mkuu wa shirika la kazi. Na hii inawasaidia pia na hawa wajasiriamali wetu, vijana wetu ambao wameingia kwenye ufundi stadi, kujua namna mzuri ya kuweza kutumikia wafanyakazi wao au namna ambavyo yeye anaweza kupata haki yake anapokuwa mahali pa kazi. Tunaandaa wafanyakazi. Hatuna sababu ya kuwa na idadi kubwa ya watu kutoka nje kuja kufanya kazi Tanzania wakati nyie mmeandaliwa na mna uwezo huo. Na ili kuwalinda, serikali yenu imeweka sharti kwenye sekta za ajira kuleta wageni wachache, na ni wale tu ambao watakuwa wanafanya kazi ambayo sisi hatuna wataalamu kwenye eneo hilo. Lakini vinginevyo kama ni kiwanda, waajiriwa wote ni Watanzania wenyewe. Kwa katibu tawala wa wilaya kwenye wilaya yako, ili awatambue, awaingize kwenye orodha ya vijana mlioko kwenye wilaya hiyo mafundi stadi. Lakini katibu tawala akusanye majina hayo ayapeleke mkoani, ambako atakusanya majina kwenye mkoa wote, ili mkoa ujue takwimu ya vijana wenye ufundi stadi wa sekta mbalimbali ndani ya mkoa huo. Agizo hili litawezesha mkoa kutambua vijana wake pale wanapoendesha makongamano ya uwekezaji, wawaeleze wanaowavutia kuja kuwekeza kwenye maeneo hayo kwamba kwenye mkoa huu tuna vijana kadhaa wana ufundi stadi wa kusaidia kuendesha viwanda vyenu, uwekezaji wenu kwenye sekta ambazo nimezitaja hapa: kilimo, madini, utoaji huduma na maeneo mengine yote. Ili sasa yule anakuja kuwekeza ajue kwamba anapokuja kwenye mkoa huo hana haja ya kuja na kundi kutoka huko anakotoka. Kundi liko huko huko mkoani, kundi liko huko huko wilayani, na hiyo ndio itawafanya nyie wote muingie kwenye sekta za kazi. Hayo ndio maelekezo muhimu kwa wakuu wa mikoa. Kwa kweli tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa fedha, na mwaka huu ametupa fedha za kuratibu shughuli zenu. Malengo yetu ya kufikia vijana niliowataja 46,000 Yanatokana na Mheshimiwa Rais kutupatia fedha hizo. Kwa hiyo nirudi tena kwenu vijana, muwe na imani na serikali yenu, muendelee kuiombea serikali yenu, tuendelee kwa pamoja kumwombea kiongozi wetu mkuu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, aendelee pia kuendelea kutushushia tu hiyo neema ili tufikie mahali ambako tunapatarajia. Vijana oye! Serikali yetu oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Na kwa tunaamini uzoefu mtakaopata ule ndio ujenzi wa taifa hili. Na nyie sasa ndio mtakuwa mnachangia pato la taifa. Ukiajiriwa, ukipata mshahara, kuna kakodi kidogo inaingia pale. Ikishaingia, maanake tayari kijana wa Tanzania umechangia maendeleo ya nchi yako. Na leo vijana mnaona jitihada kubwa za serikali za ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati iliyoko pia kwenye wilaya zenu, kwenye mikoa yenu, inatokana na hicho kidogo kinachochangiwa. Kwa ni muhimu sana. Kwa mkakati huu wetu ni kuzalisha kundi la vijana ambao pia wanaanza kuchangia taifa lao kwenye maendeleo yake. Na huo ndio wito ambao na nyie mnatakiwa mahali pote kuutoa kwa vijana wetu, kwamba ni muhimu vijana tukajitokeza kwa mstari wa mbele kuchangia maendeleo ya taifa letu. Tumeanza kuona vijana wengi mnachangia taifa lenu, na nyie ambao pia mnaanza, mnaendelea, na nyie mtaingia kwenye kundi la kuchangia taifa lenu, na wale ambao tunaendelea kuwaratibu nao pia watakuja kuchangia mchango wa maendeleo kwenye taifa letu.